Wanaohitajika ni watano tu kati ya 17 ambao wamepitishwa na kamati ya uchaguzi.
Ndio.
Wewe una sifa na kwa nini mwanachama huyo akuchague wewe na si Yusuf Semi?
Yes, ndio.
Natakiwa mchague na Yusuf Semi kwa sababu ni watano.
Eh.
Watano. Kwa hiyo sio wawili.
Kwa mmejiweka kwenye wawili kati ya hao watano.
Wataamua wenyewe, lakini hatuwezi kuwa hapa sisi tunazungumzia Yanga Afrika.
Ndio.
Ndio.
Kimsingi na natosha kwa sababu kwanza nina uzoefu wa kuongoza mpira.
Ndio.
Nimeeleza CV yangu vizuri na nitakuachia hapa kipeperushi kuondoka, utanisaidia kupeleka kwenye matawi.
Ndio. Naam. Kuweka ne kabisa.
Na uzoefu wa kutosha, nimeanzia chini kama nilivyozungumza. Niko kwenye kamati ya sheria na nidhamu ambao ndio professional yangu. Kwa kimsingi niliona kwa miaka ile jinsi club inavyoendeshwa, na kwa sababu ni mwanasheria, swala la utawala bora ni issue of paramount kwangu. Mimi nikwambie tu ya kwamba mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira Ubungo, na katika chama ambacho kinaendesha mpira vizuri sasa Dar es Salaam ni Ubungo.
Hongera kwa hilo.
Nimezungumzia mambo ya Ndoto Cup, mnakuja Kinesi.
Kabisa.
Na Kinesi pale ndio nyumbani kwangu. Na pamoja katika majukumu yetu kama tendaji ya Yanga Afrika ni kuleta mahusiano sisi kama ESCOM na vilabu na association za wilaya, mikoa na taifa. Ipo humu ndani kwenye katiba yetu. Kwa mimi ni daraja hilo.